Alichokifanya Nasra ni sahihi kabisa kuweza kumpiga Lufa na chupa hiyo ya uji. Ukweli ni kwamba ukizingatia Lufa kafanya makosa makubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza hapo ni nyumbani kwa Fasheni. Imagine Fasheni amkute hapo, kitu ambacho kinachokwenda kutokea ambapo Fasheni anakuja kumkuta japokuwa atakuwa katika hali hiyo, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba Lufa ni mtu wa ajabu sana, ni mtu hatari. Na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua au kuweza kushuhudia jinsi gani ambavyo Fasheni atamkuta akiwa amelala hivyo. Lakini pia huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Lufa amefariki au kazimia tu? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network KSM pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujiri, lakini kubwa zaidi nikikufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Basi tuweze kuanza. Kwa kwanza moja kwa moja katika uchambuzi, ni moja kati ya tukio zuri sana ambalo tuliweza kuliona kwamba Kisoda aliweza kumwambia ukweli wote, Karobo kwamba anapopelekwa haendi moja kwa moja bichi kama ilivyoelezwa, anadanganywa. Lakini lengo la Kisoda ilikuwa ni kwamba asiweze kuonekana kabisa na huyu mama Karobo asiweze kumuona. Lakini tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kitu alichomwambia ni kweli kimeweza kutimia, hajampeleka sehemu ambayo ni husika. Lakini hata yeye mama Karobo mipango yake imevurugika, imeharibika. Inawezekana amepata zali la mentali, japokuwa kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu ndo hivyo tayari ameshakwisha kuingia kwenye tabia za ovyo, ameshaingia kwenye tabia za ajabu kabisa za kuweza kujiuza. Ukijaribu kutazama na kufikiria ni kwamba maisha yake ni ya ajabu sana. Ukijaribu kufikiria mwanzoni kabisa, huyu ambaye ni Madevu, kitu anachomfanyia kiukweli na kiuhalisia ni kama anamnyanyasa hivi, kisa tu kutokuwa na pesa. Ukianzia ile situation ile aliyomuita kwamba aje sio awapikie wazazi, kisha kuja alafu wakafanya mapenzi, alafu mwisho wa siku akamwambia kwamba hamna kitu chochote na nini. Wakaja kuzingatia na hii situation ya pili ambayo amekuja hapa akiwa na mipango kwamba ampigie mdoli abaki hapa alafu yeye aende kule, kitu ambacho kwa akili za kawaida huyu ambaye ni Madevu amekiona kwamba ni kitu cha ajabu. Kwa nini kakiona kitu cha ajabu? Kakiona kitu cha ajabu kwa sababu aliwahi kushuhudia, kwa sababu aliwahi kupewa dawa na mganga, lakini akaenda akamvuta akamkumbatia mdoli, lakini mwisho wa siku hakuna effect yote ambayo iliweza kutokea. Kwa hivyo ndio maana hapa Madevu anaona kabisa kwamba hiki ni kitu cha ajabu cha kitoto ambacho wanaweza kukifanya. Ndio maana akaona tu ni vyema aweze kubadilisha maamuzi, kwa kuwa Mr. Madevu ni mzee wa watoto, anapenda sana ngono, basi ikabidi aweze kumwambia tu kwamba anampatia pesa 50,000 waweze kwenda kufanya. Na kama kawaida mama Karobo akaonyesha ugumu fulani, lakini huyo ambaye ni mzee mkubwa akasema anasiginia hapo hapo, kisha akamkubali, wakaweza kwenda na kulala, kisha wakarudi na kuweza maisha yaweze kuendelea. Lakini pia katika moja kati ya scene sasa, kabla ya hapo, je, umejifunza nini hapo? Lakini pia kitu kingine ni kwamba tumeweza kuona Patronize kwa sasa ana stress sana kutokana na jinsi ambavyo kiukweli ni kwamba mziki unahitaji pesa sana, kwa sababu mziki unahitaji kwanza uende studio utoe nyimbo, na nyimbo unatoa kwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo kitu hicho kinasababisha moja kwa moja kuwepo na mkanganyiko kidogo wa sintofahamu, hasa ukiwa ni mtu ambaye pesa hauna pesa za kutosha na nini, mambo hapo vizuri. Kwa hivyo unaweza kujikuta ni kwamba haufanyi vizuri hasa katika upande wa mziki. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamfanya huyu ambaye ni Patronize ashindwe kabisa kuweza kuwa na mood au kukata tamaa moja kwa moja, hasa kwa upande wa muziki. Lakini yupo na kijana wake ambaye anamsaidia na nini hivyo. Lakini pia mama yake anampenda sana, ndio maana hakutaka, alitaka tu aweze kumwacha. Lakini pia tumeweza kuona kwamba katika huu pande ni kwamba Kizito kapata idea nyingine ya kuweza kurudi kwa nini? Kwanza rafiki yake kamshauri aweze kurudi kwa rafiki kwa Kizito aweze kurudi kwa Lemi. Rafiki yake kamshauri kwa sababu moja tu, kwa sababu tunakumbuka kabisa Mr. Lasa alifariki. Lakini pia kitu kingine ambacho hapo ulikuwa ukifahamu ni kwamba lengo la kumshauri hivyo ni kumpima pia kwamba ni mtu wa aina gani.
ambacho imedhihirisha kwamba huyu jamaa akili zake hazipo kabisa, ili hali kama aliweza kwenda kumtupa. Sasa je, this time ataenda kumwambia nini Lemi? Ataanzaje anzaje? Lakini pia huyu jamaa kama unavyojua akili zake hawazi, hafikiri nini. Station ya pili, episode inayofuata atakwenda kumfuata Lemi na kuongea naye na nini, atambembeleza. Lakini Lemi na yeye ndo tunavyojua huyu jamaa walianza kuwa marafiki kipindi kile, kwa hivyo atakubali na nini, mambo atasonga. Lakini Lemi kajikuta kaingia kwenye issue nyingine kabisa ambayo kikweli na kihalisia ukifahamu basi utajua jinsi gani ilivyo. Ndio maana sasa hivi ana vipesa pesa na nini, mambo mengi kweli kweli. Kitu kingine ambacho tumeweza kushuhudia ni kwamba tumeweza kuona kwamba huyu ambaye ni Kizibo kaweza kupewa kazi na Kisuzio. Kapewa kazi, kumbe kapewa kazi, ndio maana alikuwa anasonya kwa sababu anajua kabisa anaingiza pesa hapo. Kwa hivyo vitu ambavyo anavifanya vyote ni kwamba ni kwa sababu analipwa pesa. Sasa hii ilikuwaje kuwaje? Kumbuka lengo la Kisuzio aweze kumpata Baba Karobo. Tunakumbuka kabisa aliweza kutumwa kazi, alitumwa kazi na bamdogo Mkumbi yule ambaye ni bamdogo wake na Mdoli, aliweza kutuma kazi. Lakini urafiki wa Kisuzio na Baba Joan ni wa muda mrefu sana. Kwa hivyo kitu anachokitaka kwa sasa aweze kumpata Baba Karobo. Lakini pia kumbuka Baba Karobo pia Mama Karobo pia anamtaka. Kwa hivyo kazi ni ngumu kweli kweli. Mdoli kiukweli na kiuhalisia na kazi kubwa sana. Lakini cha ajabu ni kwamba kazi aliyepewa amepewa kazi mtu hatari sana. Kiukweli ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo anaweza hizi kazi za kinafiki na nini, anaweza kazi za hivi. Kwa hivyo ndio maana yuko pale, na lakini hadi hapo maana yake ameshapata taarifa kwamba ana ujauzito. Kwa hivyo kuwekewa dawa za ajabu na nini ni kitu kirahisi sana. Cha ajabu ni kwamba huyu ambaye ni Mdoli hafahamu kabisa kama anajua. Sasa tukimalizia katika sini ya mwisho ambayo tuliweza kujitokeza, ambapo hapa nitakufahamisha vitu vingi, ni kwamba kwanza kabisa tuliweza kuona ni jinsi gani ambavyo Rufa alikataliwa sana, jamaa yake rafiki yake alimkataa, alisema huyu sio rafiki, ni mnafiki, aliweza kumkataa na kumkwepa. Sasa kitu hicho kinakuja kumfanya apate hasira na kuja rasmi kwa Nasla kuweza kumlazimisha wafanye, lakini hapo atamgonga chupa, halafu kisha wakati anakuja hapo fasheni atamkuta, ataelezewa na nini, mwisho wa siku situation itakuwa ndo hivyo. Lakini hapa Rufa hajafariki, amezimia tu, atakuwa sawa atakapoibuka, atakutana na situation ya watu wengi wakimwangalia hapo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Baba Karobo anafurahi sana baada ya kusikia Mdoli ana ujauzito wake. Hiyo ni moja kati ya furaha kubwa sana, lakini moja ya makosa makubwa aliyoyafanya ni kuweza kumwacha Karobo aweze kwenda na mama Karobo.
Hiyo ni kosa kubwa, hayo ni makosa makubwa sana ambayo wameweza kuyafanya. Huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni makosa gani hayo na kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu kitu ambacho Mama Karobo anakwenda kumfanyia Karobo ni kitu kibaya sana ambacho kitakuja kuleta madhara na usumbufu mbeleni. Lakini kwa kuwa Kisoda yupo, basi mambo yote yatakuwa fresh kabisa. Je, ni kitu hicho, ni kitu gani ambacho Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia Karobo? Basi niukaribisha moja kwa moja, nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kipi unakiona kwa sasa au yapi ambayo matarajio yako au ni kipi ambacho unahisi aidha kipo sawa au kipo sawa au pongezi na nini, vyote hivyo pia unaweza kumpongeza Mdoli kwa kuweza kupata ujauzito, kampa hongera yake. Lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Kama nilivyokujuza, ungana na mimi, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumza siku zote. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Tuliweza kuona moja wakati movie inaanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Kizibo alionekana msaada sana kwa kuweza kuhakikisha anamfukuza Mama Karobo pale nyumbani. Alionekana pale amechukua nafasi ya umuhimu sana kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao vurugu kama hizo anazipenda, japokuwa ukimhamishia ubao wake ni kwamba hata yeye ndoa imemshinda kama Mama Karobo, lakini kwa vurugu hizo basi na yeye anaziweza na anazimudu kabisa. Hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wake alikuwa amekiweza na ameweza kuhakikisha anamfukuza. Kutokana na hilo basi waliona basi sawa, kwa sababu ni mzazi, basi aje tu kufanyaje kumuona, aje amchukue kilo safi waweze kuondoka. Lakini wameweza kuondoka. Lakini kosa kubwa ni yeye kwenda na kupewa siku nyingi sana, kwa sababu Mama Karobo ana mpango kuweza kumtafutia mganga mambo yake ya kichawi, kuweza kuhakikisha anafanya jambo fulani ili kusudi huyu Karobo aweze kubadilika kabisa na kuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa, ambaye atakuwa akija hapo basi ataonekana kama anataka, yani yeye atakuwa anataka waweze kurudiana na baba Karobo aweze kurudiana na Sonia. Huo ndio mpango wake wa kuja kumchukua ili kusudi aweze kuseti na kutengeneza mipango. Sasa mambo ni mengi, lakini makubwa zaidi nitakufahamisha. Lakini tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa Lemi amejikuta akiingia kwenye majanga makubwa baada ya kuwa alikuwa anataka aweze kumpiga jiwe. Wengi walitazamia na kuweza kuona kwamba je, nini kitakachotokea. Bahati nzuri akatokea Kisoda na kuweza kumuokoa Karo kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Kumbuka Karo ni binti fulani hivi ambaye ni mpole, sio mwongeaji sana. Yeye ni mtu ambaye wa kitofauti sana. Huyu ambaye ni Lemi anatakiwa akutane haswa na wadada kama Kizibo, ndio ambao wanaweza kuelewana vizuri wakatupiana maneno na nini. Lakini kwa upande wa Karo, Karo ni binti fulani hivi ambaye sio mtu mwenye maneno mengi sana. Ukimwangalia tu uso wake unatia huruma kiasi kwamba hawezi kumfanya kitu chochote kibaya, na ni binti ambaye kama unavyojua ni mpambanaji. Yeye anajishughulisha na kuweza kuuza hoteli na nini. Wachana na Lemi ambaye bado masuala ya mapenzi yanamsumbua sana. Sasa issue ni kwamba hapo kama unavyoona alitaka kuweza kumpiga jiwe, kitu ambacho kilibua hisia kubwa sana baada ya Kisoda kuweza kufika na kuweza kumsaidia. Lakini moja kati ya kubwa na lingine zaidi ambalo limeweza kujiri ni la Kizito na rafiki yake ambaye wameanza kurofishana na kuweza kudondoshana pale. Ukweli ni kwamba Kizito ni mtu ambaye kwa sasa amebadilika, haeleweki eleweki mambo yake. Baada ya kuenda kumtupa Lemi kule, kwa sasa hivi ni kama anaishi yani kama mtu fulani hivi ambaye amechanganyikiwa hivi. Ni kitu ambacho anakipitia kutokana na kitu ambacho alikifanya. Lakini pia kuhusiana na taarifa za kufariki kwa Mr. Lasa, huenda na yeye anaweza kujilaumu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambaye ameingia kwenye part of maisha yake na anafahamu kitu fulani. Kwa hivyo mwamba kidogo alipokuwa akimsukuma, kwanza alikumbuka hasira zote huyu jamaa jinsi alivyokuwa mnafiki kwa Mr. Lasa, kwa rafiki yake ambaye Mr. Lasa alikuwa ni rafiki yake mzuri kabisa, rafiki yake wa karibu ambaye aliweza kumdanganya na kuweza kumdanganya Lemi waachane. Ameweza kupanga mipango mingi sana ya Lemi kuachana na Mr. Lasa nyuma kabisa, lakini baada ya kuishi naye ndo akaenda kumtupa kule, kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia kilimuumiza sana huyu mwamba. Mwisho wa siku Ndio maana hata alivyomsukuma vile alikuwa na hasira nyingi sana kutokana na jamaa tabia zake sasa hivi hazieleweki kutokana na kwamba anafanya mambo yake kivyake vyake, lakini pia hamshirikishi kabisa. Hilo ndio moja kati ya jambo hilo. Lakini tuliweza kuona jinsi gani ambavyo pia nani huyu ambaye ni Fasheni aliweza kukutana pia na rafiki yake. Yaani katika hii episode tumeweza kuona pande mbili za marafiki wakipishana kabisa kauli. Tuliweza kumuona Fasheni akimkataa kabisa rafiki yake. Hilo kwa upande mmoja au upande mwingine linaweza likawa ni jambo zuri, kwa sababu ukiwa na rafiki wa vile ambaye aidha tayari ameshakwisha amekuwa na mipango tofauti, cha kwanza kujaribu ni kwamba kujaribu kufikiria ni kwamba cha kwanza wakati alisababisha mahusiano yake na Nasra ya Kanani, lakini pia akaja akaanzisha uhusiano na Nasra pia, alafu baadaye akaja akamchukua mke wake na kulala naye, kitu ambacho kikifikiria ni kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Maana yake hapo kama ni rafiki, marafiki ilibidi waweze kuongea na nini, lakini pia some respect fulani hivi ambao ilibidi iweze kuwepo. Kwa hivyo ndio maana sababu ya Fasheni kuweza kuona kwamba huyu sio mtu wa karibu kabisa. Lakini katika kubwa zaidi na yote kwa yote ni kwamba tumeweza kuona jambo kubwa ni kwamba huyu ambaye ni Mdoli kapata ujauzito. Kapata ujauzito Baba Joan. Je, Ba Karobo maisha yatakuwaje kwa sasa? Hii inamaanisha wazi kwamba hii inakuja kuwa moja kati ya foundation kubwa sana ambayo kama ikitokea wakazaa mtoto basi itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kidogo kitawaunganisha sana sana. Kwa hapa ndio maana huyu ambaye ni Mama Karobo anapata kiburi sana, kwa sababu anajua kabisa hapa hivi. Lakini Mama Karobo atazipata taarifa hizo na taarifa hizo zitamuumiza sana, kitu ambacho kitamfanya aweze kuanza kuwaza kupanga mipango mibaya, kitu ambacho kitasababisha mambo yaweze kwenda tofauti kabisa. Na imani kubwa unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Baba Karobo anafurahi sana baada ya kusikia Mdoli ana ujauzito wake. Hiyo ni moja kati ya furaha kubwa sana, lakini moja ya makosa makubwa aliyoyafanya ni kuweza kumwacha Karobo aweze kwenda na Mama Karobo. Hiyo ni kosa kubwa, hayo ni makosa makubwa sana ambayo wameweza kuyafanya. Huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni makosa gani hayo na kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu kitu ambacho Mama Karobo anakwenda kumfanyia Karobo ni kitu kibaya sana ambacho kitakuja kuleta madhara na usumbufu mbeleni. Lakini kwa kuwa Kisoda yupo, basi mambo yote yatakuwa fresh kabisa. Je, ni kitu hicho, ni kitu gani ambacho Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia Karobo? Basi niukaribisha moja kwa moja, nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kipi unakiona kwa sasa, au yapi ambayo matarajio yako, au ni kipi ambacho unahisi aidha kipo sawa au kipo sawa au pongezi na nini, vyote hivyo pia unaweza kumpongeza Mdoli kwa kuweza kupata ujauzito, kampa hongera yake. Lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Kama nilivyokujuza, ungana na mimi, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumza siku zote. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Tuliweza kuona moja wakati movie inaanza, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Kizibo alionekana msaada sana kwa kuweza kuhakikisha anamfukuza Mama Karobo pale nyumbani. Alionekana pale amechukua nafasi ya umuhimu sana, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao vurugu kama hizo anazipenda, japokuwa ukimhamishia ubao wake ni kwamba hata yeye ndoa imemshinda kama Mama Karobo, lakini kwa vurugu hizo basi na yeye anaziweza na anazimudu kabisa. Hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wake alikuwa amekiweza na ameweza kuhakikisha anamfukuza. Kutokana na hilo basi waliona basi sawa, kwa sababu ni mzazi, basi aje tu kufanyaje kumuona, aje amchukue kilo safi waweze kuondoka. Lakini wameweza kuondoka. Lakini kosa kubwa ni yeye kwenda na kupewa siku nyingi sana, kwa sababu Mama Karobo ana mpango kuweza kumtafutia mganga mambo yake ya kichawi, kuweza kuhakikisha anafanya jambo fulani ili kusudi huyu Karobo aweze kubadilika kabisa na kuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa, ambaye atakuwa akija hapo basi ataonekana kama anataka, yani yeye atakuwa anataka waweze kurudiana na baba Karobo aweze kurudiana na Sonia. Huo ndio mpango wake wa kuja kumchukua ili kusudi aweze.